Shetani. Msalaba wao uko hivi. Hii duara ikimaanisha kwamba wanamiliki nini? Kwa kweli tunatakiwa tumshukuru Mungu kabisa kwamba sasa hivi Isaya 42:18 haisomeki vile. Kwanza haipo. Sasa hivi sikio unayo, macho unayo, akili unayo, tena ni mpya. Yaani Mungu akiongea kitu sasa hivi utasikia, utaona, na hatua utachukua, na faida unapata, matokeo unayaona. Hebu paza sauti mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kuhimidi na kushuhudia kwa ajili haya yote ambayo umetutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Ninakupenda kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Ninakupenda kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kuwa umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa umetupa masikio, umetupa macho, umetupa mikono, umetupa miguu, umetupa tumbo, umetupa kiuno, umetupa nywele, umetupa uso, umetupa kinywa na ulimi mpya. Kila kitu ni kipya, meno ni mapya. Baba, tunakupenda kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Hakuna tulichokiacha huko. Baba, tunapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Asante Baba, bila wewe tulikuwa hatuwezi. Kwa damu yako imekuwa kubwa hiyo. Sasa kuna maswali yako mjini, kuna maswali yako mjini, wachungaji wanaulizwa, jamani, mbona mmesema tuweke msalaba? Kumbe msalaba ni mbaya eh? Wewe wakikuuliza utawajibu nini? Kwa nini ni mbaya? Maana lazima uwe na jibu, kwa sababu tangu tunazaliwa tulikuta kanisa lina alama ya nini? Na nyimbo tuliimba kwamba ni ishara ya nini? Ya ushindi wa Bwana Yesu wa kanisa. Ndio tulivyofundishwa. Hawakusema kabisa kama ni mti wa aibu wala wa fedheha, bali walisema ni ishara ya nini? Ya ushindi. Sasa wewe utajibu nini? Manake kati ya wale polisi mmoja ni Mkristo, mwingine ni Muislamu. Sasa walisikiliza sana ibada ya jana, mmoja akanifuata ndani, sema baba, hii mada inaisha kweli? Kumbe Yesu alisharudi. Hii mada kweli inaweza ikaisha hii? Wewe ungemjibu nini? Hiyo ni swali la jana yule polisi. Wewe ungemjibu nini? Lakini lazima umuonyeshe kwa hoja na kwa neno na majira na vithibitisho, ili na yeye akamwambie mwingine akiwa na ujasiri. Sio tu kumwambia imeshaisha, kama vile Siloamu karibu tuko juu, tuko juu kabisa. Wewe unaelekea usali unanibisha bisha, tuko juu, tuko juu namna gani? Niambie mko juu. Sasa hatusemaji. Lazima umwambie uko juu namna gani, umwambie hiyo mada inaisha namna gani. Kwa sababu sasa ndio akili zimekuja, masikio ndio yamekuja. Kwa sababu yalikuwa wapi? Gerezani. Ndio mtaanza kuulizwa maswali. Ndio mtaanza kutembelewa nyumbani kuulizwa, mtajibu nini? Malisa akikuuliza amepanga kwako, utamjibu nini? Utamjibu nini? Maana kwenye TV anakuona tena unacheza namna hii. Alafu mzee, mimi nimepanga kwako, hebu niambie kweli Yesu alisharudi na mimi namhubiri Yesu na niko kwako. Wewe utasema nini? Unajua kuna challenge ndio zimeanza sasa. Na wewe kesho utaulizwa eti niambie unaishi Kabwa ni wapi huko? Mbona nakuona tuko wote hapa.
Bora tuko wetu kwenye foreign ATM hapa. Hebu niambie bwana, uko kabla kivipi? Utamjibu hivyo. Si unaona sasa hapa hamna hata mmoja kunyosha mkono, unaona? Sasa hapa ndipo Mungu nataka nikusomee hapa katika kitabu cha Kutoka 10, na nielewa kitabu cha Kutoka 10. Aise, kitabu cha Kutoka 10 kuanzia 24. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana kabla ya wazo la kuua chochote. Kondoo zenu na ng'ombe tu na waachwe, na watoto wenu waende na nyie, ila mali zote mfanyeje? Mwache. Nasemaje? Wewe hujaacha masikio huko? Hujaacha kwa Farao? Sasa ndio kazi tunatakiwa kufanya sasa hivi. Ndio kazi tunatakiwa tufanye sasa hivi. Wewe uliacha moyo huko uliposema nakupa moyo wangu wote, kauchukue. Sawa? Kila kitu tunaingia kabla ya wazo. Huko ndio kuna raha mstarehe, ndio kuna amani, ndio kuna furaha, ndio kuna upendo wa Mungu, ndio kuna ulinzi wa Mungu, ndio kuna kicheko full time milele na milele, ndio kuna furaha ya milele, ndio pale ambapo huzuni na kuugua vimefanyaje? Vimekimbia. Huzuni na kuugua vimekimbia, maana sinagogi la shetani halipo. Eh? Sasa uko tayari kuchukua vitu vyako uende navyo? Ila si vya zamani, ni vile ulivyopewa jana ukashangaa shangaa ukaacha. Kiti chako je, umeacha au umeenda nacho? Unajua ni hivi, nilikwambia huu moyo sasa hivi anayeulinda ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Lakini mnamwacha Mungu. Hana mpango wa kukuacha, lakini mara nyingi sisi ndio tunafanyaje? Tunamwacha. Kwa sababu unakwenda hapo barabarani unaanza kupigana, unaanza kumwonea wivu mwingine, unafika nyumbani unaanza kukorofishana kichwa, una kanisa, una watoto. Hiyo ndio kumwacha. Eh? Unanipata? Jamani, njoo tuchukue, toa tu, usiogope. Unanielewa jamani? Sawa. Hata jana ulipopungukiwa kidogo na kalamu ulipata shida. Unanielewa? Lakini uko tayari sasa kuchukua kiti chako kipya? Nataka kila mmoja ajione kabisa maisha yake yamefanyaje? Yamebadilika. Unawaza tofauti. Yale uliokuwa unawaza vibaya, uone unawaza vizuri. Eh? Uliyekuwa umemhukumu uone kwamba hujafanyaje? Hujamhukumu. Hapo ndipo nitajua kiti chako hujaacha. Sawa? Nataka nione sasa mnavyotembea kila mahali. Au niwasaidie? Washa wewe mwenyewe kwanza, alafu nitakusaidia. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua wewe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako ni ajabu, baraka zako za ajabu, neema zako za ajabu. Unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Tunajua kabisa umetupa kiti kipya, moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya. Baba, tunajua kabisa macho ni mapya, kinywa ni kipya, meno ni mapya, ulimi ni mpya, lakini wengi hawakujua waliacha. Baba, niseme nini? Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako. Oh, niseme nini kuhusu kutukuza mapenzi yako yanatisha asubuhi ya leo. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya neema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe. Asante Mungu unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante Baba, asante. Ninakutukuza na kubariki na kuhimidi. Wewe ni mwema, matendo yako yanatisha asubuhi ya leo, kwa kuwa kila mmoja aliyepatia kiti anakubali kukiacha. Baba, ninapiga makofi ya shangwe kwa ajili ya wema wako, kwa damu yako. Ngoja niwaambie hapa, sitaki nyoshe mkono. Kama uliwahi kwenda kwa mganga ukapewa hirizi, hata siku hii hukuwahi kuiacha, lakini damu ya Mungu hamwachi hapa bila wapi. Unasemaje sasa? Hirizi hata siku moja kuwahi kuacha, labda ulipookoka ndio ukafanyaje, ukaiacha, lakini Mnaacha. Ndio uone sasa jinsi ambavyo uzao wa Mungu wanavyokuwa wazembe. Nitumie lugha hiyo ili upumue kidogo. Hata kiti wengine jana waliacha. Yaani walipofika nyumbani tu wakaanza kukorofishana na wengine. Ndio maana ya kuacha nini? Kiti. Sasa kwa kweli Mungu anatupenda, lakini mbona sisi tunampiga piga mateke namna hiyo? Hebu sasa huku tulikohamia tuonyeshe nini? Tofauti. Eh? Tuonyeshe nini jamani? Tofauti. Unanipata mpaka hapo? Umeshanielewa sasa? Kuna tabia ulikuwa nayo juzi, yaani tukiona unayo leo tunajua kabisa wewe kitu umefanyaje, umeacha. Sasa naomba kila mmoja mwambie Mungu, kwa hapa uliponiingiza sikubali tena mateso ya zamani. Nakubali kabisa nikalie kiti kipya ambacho umefanyaje, umenipa. Masikio sasa hivi nitasikia na nitatendea kazi. Ulimi wangu utanena yaliyo mema peke yako. Sitaki tena nifanane na uzao wa nani? Wa nyoka. Wayahudi walijiona wamefunuliwa na nani? Au wamezaliwa na Ibrahimu. Lakini Yesu akawaambia enyi uzao wa nyoka. Sasa usije ukaitwa uzao wa Mungu halafu bado ukaonekana kama zamani. Unasemaje? Umeitika kinyonge? Sasa mimi naomba nisikusaidie hapo, uwashi mwenyewe huku mwishoni kabisa ndio nikusaidie, lakini kwa sasa hivi unaijua tabia uliyokuwa nayo zamani, hebu ichukie. Ichukie. Unajua hapa panaitwa point of no return. Ukiongea na marubani watakwambia kuna mahali ukisharuka hakuna kugeuza ndege kurudi wapi? Airport ulikotoka. Lazima uendelee na nini? Na safari. Hapa wazee hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo tabia ya zamani huku hairuhusiwi, haingii. Kumbuka mkaguzi yupo. Kuna vitu vipya kabisa unatakiwa wiki hii uanze kuonyesha. Hapa natakiwa mwanze kunionyesha ramani ya vitu vipya, master plan ya vitu vipya hapa. Kuonyesha kabisa kwamba tumeingia kabla. Hao wanaokuja sasa hivi ambao wameokokea kwenye TV wanataka waone huyu aliyekuwepo hapa kila wakati ana kitu kipya gani? Lugha yake imekuwa mpya kiasi gani? Haya, nakupa nafasi. Baba, kwa damu yako na Israeli kuabudiwa kama wewe, jina lako libarikiwe asubuhi ya leo.